Wizara ya Mambo ya Nje na Ushirikiano wa Afrika Mashariki tunashiriki katika maonyesho haya Sabasaba kama ambavyo wizara na taasisi zingine za serikali zinashiriki. Lengo kubwa la kushiriki kwetu ni kuweza kutoa habari zinazohusiana na kazi ambazo wizara hii inafanya. Sio tu kwa ajili ya watu wanaopita hapa, isipokuwa hata wale wanaotusikiliza wajue kazi yetu ni nini. Kazi yetu ni kubwa na ni pana, tunaunganisha nchi yetu na mataifa mengine. Tunatumia uzoefu wetu wa kazi zetu katika kutafuta masoko ya bidhaa zetu, kutafuta fursa za masomo, pia tunatafuta uwekezaji na pia sehemu zingine ambapo na sisi tunaweza tukapeleka wawekezaji wakaenda wakawekeza wakafanya biashara katika nchi hizo. Kwa hiyo tuko hapa kwa ajili ya kutoa taarifa hizo, kuelimisha umma, lakini pia na kueleza kazi zingine ambazo tunafanya. Mfano, kwenye Umoja wa Mataifa sisi tunafanya nini? Tanzania ni nchi mwanachama wa Umoja wa Mataifa. Je, katika SADC sisi tunafanya nini? Katika East Africa, Jumuiya ya Afrika Mashariki sisi tunafanya nini? Na katika taasisi zingine zote za kimataifa ambapo Tanzania ni mwanachama. Kwa hiyo tunatumia fursa hii, uwepo wetu hapa, ili kuelewesha watu juu ya majukumu yetu makubwa tunayoyafanya tukiwa ndani ya nchi, lakini pia na balozi zetu nje ya nchi, majukumu yake au na kazi ambazo wanazifanya za kuwahudumia Watanzania ili tuweze kutekeleza hii sera yetu mpya ambayo imejikita zaidi katika uchumi wa diplomasia, economic diplomacy. Kwa wale wafanyabiashara ambao wanafika hapa, wanaweza wakapata taarifa mbalimbali kutoka katika nchi ambazo wana interest ya kwenda kufanya biashara. Wataelezwa katika nchi hizo labda fursa zipi zilizopo. Pia wakitaka contact, tunawapa na contact za balozi zetu maeneo ambako tuna ubalozi wetu, tunawaelekeza, tunawapa hizo taarifa ili iweze kuwa rahisi kwao wao kuwasiliana nao na kuweza kupata masoko ya uhakika kuliko tu kuhangaika ile na kujiendea bila ya kujua uende wapi umuone nani. Kwa hiyo sisi tunakuwa ni kiungo kwa kuwaunganisha na balozi zetu, na mahala ambako hakuna ubalozi wetu lakini kuna balozi ya nchi hiyo hapa nchini, tunaunganisha nao ili waweze kufanya biashara zao au kuweza kupata taarifa za uhakika zaidi kuliko hizi za kupata ambazo sio rasmi zingine. Chini ya Wizara ya Mambo ya Nje kuna taasisi tatu. Kuna APRM ambayo hii inajikita katika kuangalia masuala ya utawala bora lakini na kujifanyia review. Hii ni taasisi mpya ambayo haina miaka mingi toka ilipoanzishwa na inafanya kazi nzuri sana. Huu ni mpango ambao nchi za Kiafrika zilibuni kwa ajili ya kujifanyia tathmini ya utawala bora na masuala mengine ya uendeshaji wa nchi. Kwa hiyo ni taasisi ambayo iko chini yetu na wanashiriki, bahati nzuri wako kwenye banda hili hili, kwa hiyo mnaweza mkapata wananchi wanaopita wakapata vipeperushi vyetu wakajifunza zaidi. Taasisi nyingine ni chuo chetu cha diplomasia ambacho hakipo mbali na hapa. Chuo hiki ni cha miaka mingi, kimekuwa kikitrain watu wetu wa Wizara ya Mambo ya Nje, lakini na wafanyakazi wa taasisi zingine za serikali na wizara. Lakini pia chuo hicho hicho kimeshafundisha wanafunzi kutoka nchi zingine za nje, maafisa wa serikali wa nchi zingine, mfano Msumbiji, Rwanda, Angola na nchi zingine. Na sasa hivi kinatoa mafunzo ya aina mbalimbali ya muda mfupi na muda mrefu mpaka shahada pia, degree ya kwanza. Na wapo katika mpango wa kutoa hata shahada ya pili katika hicho chuo siku za karibuni. Na program zake zinapatikana sehemu mbalimbali katika mikoa yetu mbalimbali, Dodoma, na nadhani wana mpango wa kwenda katika mikoa mingine. Taasisi nyingine iliyo chini ya Wizara ya Mambo ya Nje ni ukumbi wa mikutano wa kimataifa wa Arusha, AICC, ambayo pia ina branch hapa JNICC Dar es Salaam, ambapo mikutano mingi ya kimataifa inafanyika hapo, sio tu ya kimataifa lakini hata mikutano ya ndani mikubwa, wanaweza wakatumia fursa zilizopo katika senta hizo kwa ajili ya kuwa na vikao vyao. Kwa hiyo hizi ni taasisi tatu ambazo ziko chini yetu, na mnakaribishwa kutembelea na mabanda yao ili muweze kupata taarifa za undani zaidi kwa ajili ya kuwahabarisha wananchi.